Kifanya kupitia uwekezaji kwenye elimu kwenu kina manufaa makubwa. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais na serikali nzima anayoiongoza ameweka mkazo mkubwa katika elimu pamoja na miradi mingine mbalimbali ya maendeleo. Katika mwaka huu wa fedha tayari miezi mitatu tu mmeweza kuletewa madarasa haya mawili. Madarasa haya yasingejengwa, tujiulize wadogo zetu wanaoingia kidato cha kwanza mwezi wa kwanza wangekwenda wapi? Si wangekuwa nyumbani? Kwa hiyo tuendelee kumpongeza, tuendelee kumshukuru, lakini zaidi kwa upande wenu kama wanafunzi kusoma kwa bidii. Mumrudishie mafanikio hayo kwa kusoma
Kwa bidii.
Kwa upande wangu hiyo TV tutaileta. Lakini pia na hizo jezi kwa ajili ya michezo na mipira miwili. Malampaka oye! Malampaka oye! Mkurugenzi yuko wapi sasa na yeye aniambie kwenye
Kwa ajili ya shule zetu mbalimbali. Kwa hiyo na hapa pia tutapaconsider. Lakini pia tuna special consideration ambayo tumeifanya kwa Malampaka. Hapa tuna utekelezaji wa SGR, project ya SGR. Kwa hiyo tumeshafanya mazungumzo nayo kwenye upande wa CSR. Tuliomba hapa watujengee bweni hapa Malampaka, lakini pamoja na hilo hiyo component ya vyoo pamoja na urekebishaji wa maabara. Kwa hiyo
Basi muhimu tu tujue wanafanya lini, sababu mahitaji ni ya haraka.
tutaongeza, Kwa kuwa ni haraka, sisi tutaanza kwa ile on source kwenye development, tutaanza angalau tuanze hata na matundu manne.
Halmashauri oye! Nimemsikia mkurugenzi mkuu wa wilaya oye! Tafadhali tataka kupata taarifa utekelezaji utakapokuwa ukiendelea ili siweze kujua hicho kimefanyika.
Sawa. Sawa.
Haya, tuwatakie kila laheri. Tulikuja tu kuwasalimu na kuangalia hayo. Mwenyekiti,
Hiyo mifuko 50 ametoa Mheshimiwa Rais nje ya haya madarasa, lakini condition ni moja tu. Mheshimiwa Rais amesema niwaambieni, anataka division 1. Pata division 2. Kama division 2 amesema hiyo mifuko 50 nipeleke shule nyingine. Ile nilienda jana, shule gani pale? Ile Itilima ile inafanya vizuri ile.
Itilima Kanadi.
Kanadi. Sasa kama nyewe mmesema nipeleke kule au hapa mtapata. Kwa hiyo wote mtapata division 1. Kwa hiyo niwaleteni. Msipopata division 1 wote? Haya basi mimi nawaletea mifuko 50 kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Hebu tumpigie Mheshimiwa Rais.
Jina naitwa Frank Mzuma. Ni fundi Nyalikungu Sekondari. Utofauti uliopo kati ya wakandarasi na sisi maroko fundi, kwa kweli kidogo kwanza inapunguza gharama kwa serikali. Halafu pia kwa sisi mafundi wa kawaida tunapata fursa ya kufanya kazi. Kwa mafundi ambao hawajapata fursa kama hii, ninachowashauri waungane na mafundi ambao wana fursa kama hizi, waweze kufundishika, waelekezwe kazi zinafanyeje, ili kusudi na wenyewe wapate kuaminiwa kwa baadaye wafanye kazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.